Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni kwenye channel yetu hii Nyau Nyau Online TV. Ama leo tujifunze jinsi gani ya kurejesha ubaya unapotoka, yaani ikiwa unafanyiwa ubaya ima na jamaa yako ama jirani yako, lakini kila siku maradhi hayamalizi, kila siku unajitibia huponi, basi nitakufahamisha kuna dua kuisoma, nitaisoma hapa. Basi dua hiyo kama utakuwa unaisoma kwa idadi ya mara 4000, utumie kuisoma muda siku 3 baada isha ya usiku. Ushaswali swala isha, kaa kitako, swali sunna kumwelekea Mwenyezi Mungu haja yako, basi utaisoma hii mara 4000 kabla ya kulala kila siku kwa siku 3, ndani ya siku 3, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu matatizo yote, mabalaa yote yatarudi yalipotoka. Dua hiyo inasomwa hivi: Narudu bika adai min kulli wajhati wal bil ismi narmihi wa bil ismi narmihi min al bu'di bishatat. Narudi bika al adai min kulli wajhati wa bil ismi narmihi min al bu'di bishatat. Nuridu bika al-a'da'i min kulli wajhati wa bil ismi narmihi min al-ba'di bishattat. Basi ukisoma mara 4000 ndani ya siku 3, basi mabalaa yote, mashaka yote yataondoka, yatarudi kwa aliyekufanyia, ikiwa umefanyiwa uchawi na mtu. Na hata kama hujafanyiwa ubaya na mtu, ni maradhi tu yamekukumba, majini, mashetani, basi tafadhali soma hiyo ndani ya siku 3, ifanyie kazi, uitie nia kwa kurejesha matatizo au maradhi yanayokuhangaisha. Basi utaswali sunna kabla, yani ushamaliza swala ya Isha, utakaa utaswali sunna kumwelekea Mwenyezi Mungu, utasoma sura zozote ndani ya sunna hizo, raka ya kwanza na ya pili. Ni vizuri tukupendelea kuswali sunna raka ya kwanza baada alhamdu utasoma Alam Nashrah 7, na raka ya pili baada alhamdu utasoma Kul huwallahu mara 10. Ukishamaliza basi kaa kitako utaisoma neno hilo mara 4000. Fanya jambo hilo ndani ya siku 3, siku zozote zile, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mabalaa yote, mashaka yote yataondoka. Ndugu yangu, kwa yule ambaye mwenye shida zaidi au mwenye matatizo zaidi anataka lazima afanyiwe tiba labda na ustazi, basi tafadhali nitafute kwa namba zangu hizi nyota 255 776 19 19 42. Tunapatikana kisiwani Zanzibar kwa maradhi tofauti tofauti, tiba tofauti tofauti, maeneo anaita Chuini, jia la Mawe Mbili. Asante ndugu yangu, usiache kutufuatilia kwa channel yetu hii, subscribe na kulike na kushare pia.